Kama inavyofahamika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha hukumu za kisheria na masala muhimu, masala ambayo mume na mke wasipokubaliana baina yao wataelekea katika jambo lingine ambalo ni jambo la mfarakano unaosababishwa na talaka. Yaani mume na mke wasipokubaliana na wasipowafikiana, basi mwisho wa siku wataelekea katika jambo lingine ambalo si zuri, jambo ambalo ni mfarakano utakaosababishwa na talaka. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tengeneze ndoa zetu na nyumba zetu na watoto wetu, kwani yeye ndiye muweza wa jambo hilo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo Allah akawa amebainisha hukumu za talaka na akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha jambo hilo. Na katika jambo muhimu ambalo mwanamume na mwanamke pia wanatakiwa wafahamu ni kufahamu hukumu za talaka, ili huyu mwanamke asiwe anapenda sana kuombaomba talaka kwa sababu zisizokuwa za msingi. Kadhalika pia mwanamume asiwe anapenda sana kutoatoa talaka, sababu hali hizi zinapatikana pande zote. Kuna mwanamume ambaye anapenda sana kutoa talaka, kadhalika pia kuna mwanamke ambaye anapenda kuomba talaka. Kwa hiyo utakapokuwa umefahamu hukumu za talaka na ukawa umefahamu sababu za talaka, basi ima mwanamume au mwanamke utajiweka mbali na sababu hizo na kufunga kabisa ile milango ya sheitani, ambayo sheitani huwa anatumia milango hiyo kupita katika kumchezea mwanamume au mwanamke mpaka kufikia nyumba yao kuvunjika, mpaka kufikia nyumba yao kuvunjika. Na ukiangalia ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuta kwamba Allah amebainisha na kuweka wazi kwamba talaka ni jambo la kisheria. Yaani mtu kumwacha mkewe, jambo hili ni jambo la kisheria, sio jambo la uzushi. Na katika mwanamume kumwacha mkewe kuna hikma kubwa, na hasatan pale ambapo itakapokuwa imepatikana sababu za wao kutokudumu. Kwa mfano, anaweza akawa mwanamke haswali mathalan. Huyu mwanamke asiyeswali huyu ananasihiwa kuswali, bado hataki kuacha jambo lake la kutokuswali. Anaamriwa kuswali, bado hataki. Basi hukumu inayokuja hapa ya kisheria ni huyu mwanamume kumwacha mke huyu, kwa sababu ameacha kufuata maelekezo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika pia mwanamke mshirikina mathalan, na wanawake mtihani wa ushirikina umewagubika, asipooa, asipokuwa na mganga huyu atakuwa na mganga yule, anahangaika kila siku kutoka huku kwenda kule, anakamatwa kila siku na vipigi, hirizi na mambo mengine yanayofanana hayo, kupika chakula anamnuia mumewe kama ila dhalik, ananasihiwa lakini hasikii. Basi talaka imekuwa ni jambo la kisheria kwa mwanamke wa design hii, ili njia ya usawa iweze kupatikana. Maila dhalika, na kwa mwanamke ambaye mumewe ni mshirikina hataki kusali, maila dhalik, Anaruhusiwa naye kuiomba talaka ili aweze kuachwa huru, akawe atakuwa na uwezo wa kumpata yule ambaye aliyekuwa anafanana naye katika mambo ya fiqh.